Yes, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Kama unakumbuka vizuri, katika part 1 tulijaribu kugusia namna Fabrice Luamba Ngoma alivyokuwa na mchango katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yote haya ni kuelekea katika mechi ya dabi dhidi ya watani zao wa jadi Yanga. Simba na Yanga Jumapili. Itakuwa vipi hapo kwa Mkapa? Lakini msingi wa maelezo yote haya yanatokana na swali lililoulizwa na mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Bwana Badru wa kule katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambaye alikutana na kamera ya jukwaa hili, channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tuendelee na part 2. Sasa Fabrice Luamba Ngoma katika mechi hiyo dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia kwa kujumuisha tuna mechi nyingine waliocheza dhidi ya Al Ahly kule Cairo International, aling'ara sana. Yes, alionyesha kiwango cha juu kiasi kwamba naweza kusema ndiye mchezaji ambaye aliinfluence, alitoa ushawishi mkubwa kwenye kikosi chake cha Simba, lakini takwimu pia zilimbeba na kumwonyesha yeye ni nambari uno, nambari moja kulinganisha na viungo wengine wa Simba, lakini na Al Ahly yenyewe. Kivipi? Labda nikukumbushe kitu kimoja, ni kwamba huwezi ukamzungumzia mchezaji A amekutana na mchezaji X bila kuonyesha utofauti, kivipi huyo amekuwa juu. Hapa ndio maana tuna Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hatuzungumzii jumla jumla, hatu generalize, tunazungumzia vitu kwa specificity, ile kwa umahsus, small small details utazipata hapa, ambako kama ifuatavyo. Ndani ya Al Ahly kuna kiungo mwenye jukumu kama Ngoma na mwenzake anaitwa Aliou Dieng, mgongoni nambari 15. Yeye alicheza hapa katika mpango kazi wa mwalimu Marcel Koller wa Al Ahly. Kukukumbushia vizuri ndugu mtazamaji, Al Ahly wao golikipa Mohamed Shenawy, namba 2 Mohamed Hani, namba 3 kwa Mkapa alianza Karim Debs, lakini kule Cairo nchini Misri alicheza mzee mzima Ali Maaloul. Lakini kwenye mabeki hapa alicheza Rami Rabia pamoja na Yasser Ibrahim El Hanaf. Kule Misri aliingia Mohamed Al Monem pamoja na Yasser. Lakini katikati sasa ndo unamkuta Aliou Dieng. Yes, yeye alicheza na Nabil Koka kwa Mkapa. Kule alikuja kuongezeka Marwan Atia. Lakini hapa alicheza Percy Tau kama unakumbuka vizuri. Huku kwa Mkapa alicheza Reda Slim. Kule Cairo alianza Hussein El Shahat. Hapa kwa Mkapa Reda Slim, baadaye aliingia El Shahat. Hapa kwa Mkapa alicheza Afsha, lakini hata kule nchini Misri kwenye mechi ya marudiano. Lakini hapa center forward wa Al Ahly alicheza Kahraba. Ndivyo ilivyokuwa pia hata kule Misri. Sasa huyu Aliou Dieng hapa najaribu kukumbushia tu kabla ya kutaka kufafanua kuhusu Fabrice Luamba Ngoma jinsi alivyofanya vizuri katika siku hiyo na matokeo yake kuwa miongoni mwa wachezaji nyota wa kuwapigia jicho sana katika mechi hiyo ya watani wa jadi, kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki wao waombe, wasali na kadri watakavyoweza ili mchezaji wao huyu aamke vizuri na hatimaye kupangwa na mwalimu Robertinho ili wapate burudani tosha kutoka kwake, kwa sababu akicheza vyema wanaweza kupata matokeo mazuri kupitia kwake. Lakini kwa wanayanga sidhani kama wataombea mazuri kwake. Ndio. Kama ni watu wa soka watataka burudani, basi nao wataungana na mashabiki wa Simba kumwombea mazuri Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kama wanataka washindani wao wapungue nguvu, basi ni pamoja kuhakikisha kwamba Fabrice Luamba Ngoma pengine hapangwi na mwalimu Robertinho katika mipango yake, sijui. Lakini kama unapenda soka, basi hakikisha Fabrice Luamba Ngoma awepo ili mpate burudani wote. Lakini vile vile ni kwa timu ya Yanga, kama anataka vyema, basi hakikisha watafute mbinu za kukabiliana na huyu Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu kwa hivi sasa yaonekana yeye ameshika ufunguo wa namna gani Simba icheze, hususan katika kushambulia na kuzuia. Tuache bla bla, tuache maneno maneno, wache niendelee kufafanulia. Sasa huyu Aliou Dieng yeye alitoa Al Ahly tangu 2019. Mchezaji kimataifa wa Mali, hivi sasa ana miaka 27. Anatajwa kuwa miongoni mwa viungo bora barani Afrika kwa sasa waliopo. Yes. Msimu wa 2021-22 klabu mbalimbali barani Ulaya zilitaka kumchukua kwa fedha nyingi, ikiwamo Galatasaray ya kule nchini Uturuki. Unajua alichofanya Al Ahly? Kwa sababu nao wana jeuri ya fedha, walichofanya wakambana Aliou Dieng asiende kokote kwa kumpa mkataba ambao ni mrefu. Walimpa mkataba unaisha mwaka 2026. Kumbuka hapa tunapozungumza leo hii ni mwaka 2023. Mpaka 2026 huyu mwamba ndo mkataba wake unaisha. Kwa nini Al Ahly walijifunga kwake? Ni kwa sababu bonge la kiungo, fundi sana, na wanamlipa fedha nyingi kama mshahara.
Sasa katika mechi hii dhidi ya Simba, huyu Aliou Dieng kutaka kuonyesha kwamba Fabrice Luamba Ngoma yuko superb, alikuwa bora, yuko vizuri kiasi gani, na kiasi kwamba hiyo Jumapili kwa Mkapa tatazamiwa makubwa na Simba, lakini pia na wanayanga kuona namna gani wasidhuriki kupitia yeye. Ni kwamba Aliou Dieng katika siku hii kumlinganisha na Fabrice Luamba Ngoma alifunikwa mno, karibu katika kila aspect. Yes, karibu katika kila eneo la kipimo cha juu ya kiungo bora katika mechi zote mbili. Kwanza tufafanulie vizuri, wakati wa kucheza mfumo huu Mwalimu Robertinho siku hiyo Simba wakati kwenye makaratasi kwa hivi, lakini wakati wa kucheza walikuwa wanabadilishana. Sasa Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anakuja hapa, Mzamiru Yassin akawa anakuja hapa. Yes. Halafu Shomari Kapombe alikuwa, hii inazungumzia ni average position, nafasi ya wastani kwa ujumla. Maana mwingine anasema bwana Kapombe alikuwa anamuona mbele namuona nyuma. Hapa nazungumzia wastani, nafasi ipi mchezaji alikuwa anasimama zaidi katika dakika 90. Kapombe alikuwa anakuja hapa, Jose Luis Miquissone alikuwa anakuja hapa. Halafu huyu Clatous Chota Chama yeye alikuwa anakuja hapa. Halafu Mohamed Hussein Tshabalala kwa wastani alikuwa anakuja hapa. Shemalon Fondo alikuwa anakuja hapa. I mean Enoch Inonga Baka alikuwa anakuja hapa. Shemalon Fondo alikuwa anakuja hapa. Halafu Kibu Dennis Prosper average position yake ilikuwa hapa. Halafu huyu ndio Mzamiru, I mean huyu ndio Ngoma aliyetoka hapa kaja hapa. Kama unakumbuka vizuri, yeye alitoka hapa. Average position alikuja hapa, alafu Mzamiru alitoka hapa akaja hapa. Hivi ndivyo Simba walivyokuwa wakicheza. Halafu huyu Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza yeye alikuwa average position yake ilikuwa hapa, yani nafasi ya wastani kwenye mechi dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa. Lakini hata kule Misri zilibadilika kidogo tu, kwa sababu licha watu kubadilika, kwa mfano kwenye Kanuti na Mzamiru, lakini ni kwamba nafasi kwa wastani Mwalimu Robertinho wakicheza walikuwa namna hii. Pindi wanapoenda kushambulia na kurudi wastani. Nasisitiza mara kwa mara, hii ni wastani wa nafasi walizokuwa wakisimama uwanjani. Sasa Fabrice Luamba Ngoma alikuwa hapa, Mzamiru alikuwa hapa. Hii ilikuwa kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha kwanza Al Ahly wakawa wanapata nafasi sana hapa katikati, kwa sababu kazi chafu zilikuwa zionekani. Yes, Mzamiru anacheza kazi safi, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa anaonekana anacheza vizuri zaidi katika kudictate, katika kupiga pasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi cha pili alipokuja kubadilishwa Mzamiru akaingia Kanuti, kilichotokea Fabrice Luamba Ngoma akarudi nyuma mpaka hapa kwa wastani, alafu Fabrice Luamba Ngoma akarudi hapa, alafu Kanuti akaja kucheza kwa hapa mbele yake. Huyu ndio alikuwa wastani. Nini kilichotokea katika mechi hii kwa ujumla? Fabrice Luamba Ngoma aligusa mipira 198. Katika kugusa mipira 98 akatoa pasi 91. Pasi 91. Sasa katika siku hii Simba kwa ujumla walipiga pasi 546. Fabrice Luamba Ngoma kupiga pasi 91 katika pasi 546, maana yake mchango wake wa pasi kwa timu ulikuwa pasi asilimia 16.666 to infinity, around asilimia 17. Hiki ni kiwango cha juu cha passes kwa siku hiyo, timu nzima ya Simba na Al Ahly wote kwa ujumla. Mchezaji aliongoza kupiga pasi nyingi alikuwa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini kwa ujumla katika mechi zote mbili sasa nataka nikulinganishie hiki alichokifanya Fabrice Luamba Ngoma katika mechi zote mbili kulinganisha na Aliou Dieng, kukuonyesha yeye ni bora kiasi gani, na hivyo kufanya mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wawe macho kumtazama mwamba huyu siku ya Jumapili kwa Mkapa katika mechi ya dabi. Mgongoni namba 6, urefu futi 6 na inchi 2, guu lake lenye nguvu ni la kulia, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itakuwa vipi? Usikose katika part 3 ya uchambuzi kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma kwa small small details. Hatuzungumzii jumla jumla, tunakwenda kwa vitu mpaka vilivyojificha ficha. Hapa katika part 3 na kuendelea utaona namna gani alimfunika Aliou Dieng katika urukaji wa mipira juu, katika pasi nimeshasema, lakini pia katika pasi ndefu, pasi fupi, katika interceptions, katika tackling na mengineyo. Usikose katika part 3 kwenye jukwaa hili hili ambalo hutapata kwingine small small details kuhusu wachezaji wetu mbalimbali ikiwamo huyu Fabrice Luamba Ngoma kuelekea siku ya dabi. Endelea kuungana nami, endelea kufuatilia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kwenye part 3 uone haya niliyotoka kueleza kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.
Shukran jazila, asante sana.